Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ni update ambayo nadhani itakuwa imewaacha watu wengi sana mdomo wazi, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku ni moja kati ya masupporters wakubwa sana wa Harmonize Konde Boy. Yaani katika watu ambao wamekuwa wakimsupport Harmonize kwa muda mrefu, basi Mwijaku ni miongoni mwa watu hao. Sasa kitu ambacho amekizungumza Mwijaku bwana kidogo kimetuacha njia panda, tumeshindwa kuelewa kwamba imekuwaje amekuja kuchimbua makaburi, amekuja kukumbushia mambo ya zamani. Moja kati ya vitu ambavyo ni very dark kumuhusu Harmonize, moja kati ya vitu ambavyo viliharibu sana reputation ya Harmonize, na ni vitu ambavyo mashabiki wa Konde Gang huwaga hawavikumbushiagi mara kwa mara, kwa sababu ni vitu ambavyo havikuwa vizuri kwenye upande wa image ya Harmonize Konde Boy. Sasa hii bwana, kuna video sasa hivi hapa zimesambaa huko mtandaoni zikiwa zinamuonyesha Mwijaku akiwa anaelezea situation ambayo ilishawahi kutokeaga way back before, kipindi Harmonize yuko katika mahusiano kwa mara ya kwanza kabisa na Kajala, and then wakaja wakaachana wakarudiana tena, nadhani tunafahamu. Sasa tunazungumzia ile season ya kwanza kabisa ya Harmonize na Kajala walivyokuwa katika mahusiano. Ni kitu ambacho kilitokea mpaka kikapelekea mahusiano hayo kuvunjika, ni kitendo cha Harmonize kutaka kuruka na Paula ambaye ni binti pekee wa Kajala. At that moment Harmonize alikuwa yuko katika mahusiano na Kajala. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa ni jambo zito sana, likapelekea kwamba Harmonize ikabidi tu aondoke, oh sorry, Kajala ikabidi tu aondoke kwa Harmonize kutokana na hicho kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Na ubaya zaidi ni kwamba sio tu kwamba labda Harmonize alikuwa anataka kuruka na Paula, vile vile ni kwamba Harmonize bwana alituma mpaka video zikiwa zinaonyesha mambo zikiwa zinaonyesha mundende kwenda kwa Paula, kitu ambacho kiukweli watu wengi sana hawakupendezwa nacho. Sasa Mwijaku amekuja kuzungumzia hiyo topic. Kuna video sasa hivi na ime resurface mtandaoni ikiwa inamuonyesha Mwijaku akiwa anaelezea hilo swala, akiwa anasema kwamba pale Harmonize alipata, yani pale Harmonize ni kwamba analaana, yani kile kitendo alichokifanya cha kutaka kula kuku na mayai yake ni laana. Kwa hivyo basi, katika wasanii ambao anawaona kwamba wana potential ya kuja kuwa wasanii wakubwa sana hapa Tanzania, kwenda kimataifa duniani yani, basi ni mmojawapo ni Harmonize. Lakini pia Mwijaku amezungumzia kipaji ambacho Harmonize yuko nacho kwenye swala la uandishi, akasema kwamba ukiachana na Alikiba, Harmonize ni mwandishi mzuri sana. Sasa alipoharibu Harmonize ni kwamba pale alipotaka kula mayai kuku na mayai yake, yani alivyokuwa anataka labda kuruka na Kajala na Paula at the same time. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa mujibu wa Mwijaku bwana ameeleza hivyo, amesema kwamba Harmonize ana laana na anatakiwa aende msikitini akaswali ili laana hiyo ya kitendo hicho alichotaka kukifanya iondoke maishani mwake. So Mwijaku ameeleza hivyo kwamba ile ni laana, kitendo ambacho alichokifanya Harmonize kilikuwa ni laana.
Tu kula kuku na mayai yake pale ndio ilipoharibu. Na hii laana katika wasanii.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Mwijaku, amesema kwamba hiyo ni laana. Na kwa mujibu wa Mwijaku ametoa ushauri kwa Harmonize kwamba anatakiwa aende msikitini akaswali rakaa mbili, aombe astakafiru kwa Mwenyezi Mungu, yani kwamba akaombe radhi, akaombe toba bwana, kutokana na kitendo hicho ambacho kilishawahi kutokea katika maisha yake au alichowahi kutaka kukifanya au kukifanya katika maisha yake, kwa mujibu wa vitu ambavyo vinasemekana na jambo ambalo amelisema Mwijaku. Lakini Mwijaku hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba kwa kitendo kile ni kwamba hakuna mtu ambaye alishawahi kula kuku na mayai yake akabaki salama.
Hakuna mtu alotembea kuku na mayai yake akabaki salama.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa kutokana na hii video ku resurface mtandaoni, page tofauti tofauti zimekuja kuzungumzia issue hiyo. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba Mwijaku amethibitisha tuhuma nzito kumhusu msanii Harmonize, ametaka aende akafanye toba msikitini. Umeona bwana, mambo hayo. Alafu akasema kwamba bwana, yani huyu jamaa kweli friji lake haligandishi. Leo yupo huku, kesho yupo huku. Imekuwaje tena namzungumzia vibaya hivyo Harmonize? Umeona bwana, kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku amekizungumza, na of course hii ni moja kati ya topic ambazo zinaonyesha kwamba zimewagusa mashabiki wengi sana. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyu Mwijaku ni lopolopo sana, ananiboa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, Single Mtambalike aje okay, sijui kwa nini amemtaja hapa Single Mtambalike. Kwa mtu amesema kwamba bwana, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mama pia kautaka. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, kiukweli hajakoma tu kutaja majina ya watu, akija kushikwa huyu ataanza kulia. Kwa mtu anasema kwamba bwana, na anaposema hili leo refu.
Okay, haya. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hapo HARMONIZE kosa lake nini? Wanaume tumeumbiwa tamaa. Ukiona mwanaume hana tamaa kesha left group. Kwani HARMONIZE alimlazimisha mtu? Sio alikubaliana wenyewe? Laana ni ya mtoto. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli mwanaume kuwa chawa wa mwanamke mwenye makalio makubwa ni mali yetu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, ila huyu kaka jamani, kwa nini yupo hivi? Mbona anadhalilisha wanaume wenzie? Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba yani anapenda sana kesi, umechoropoka kwenye kesi ya Masudi Kipanya, sasa hivi tena unatafuta kesi nyingine. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba huyu jamaa MWIJAKU anataka kesi nyingine. Mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kiukweli wewe unataka nini MWIJAKU? Kuna jambo unalitaka watu wakufanyie. Maisha ya watu unayafuatilia hivyo, una kazi ya kufanya mwehu wewe? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana, msimuone huyu jamaa ni mjinga anavyoongea, huo ukweli alichokizungumza ni laana kabisa, na anamshauri vyema kabisa ili kutengeneza, unadhani hajui anachokiongea? Kuna mtu ameandika hivyo kwamba MWIJAKU yuko very conscious na anajitambua na anajua anachokiongea na yuko serious, anamshauri kijana afanye toba. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, wengine wanawake wajifunze hapo, ukiwa na mtoto wa kike mkubwa fanya mambo yako kivyako. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu ameandika kwamba kiukweli this jamani, this is very embarrassing. Kwa nini anaongea mambo kama haya? Inabidi achukuliwe sheria. Bwana seriously, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, huyu sasa amezidi. Anaona sifa sana kuzungumzia wenzie vitu ambavyo walishaviacha huko nyuma. Umeona bwana. Kwa mtu, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba MWIJAKU ungekuwa mshauri mzuri sana kwa HARMONIZE, kuachana na kurudiana sio poa, mbaya sana. Kila mtu ana kitu chake kichwani, kwa hiyo sio kitu kizuri alichokifanya. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ukila demu na mtoto wewe ni mother. Siwezi kumalizia. Haya, kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba kumbe jamaa aliruka nao wote. Haya, ngoja tuone. Kwa mtu mwingine sababu bwana, huenda anaongea ukweli ila ajipime na yeye pia binafsi na matukio yake binafsi, kama akiongelewa hadharani atakuwa na furaha na utulivu kweli? Kuna vitu haviko sawa kwa huyu MWIJAKU. Umeona? Yeah, of course. Kitu ambacho naweza kuzungumza ni kwamba hata kama mtu akiwa amefanya mistake gani, mtu ambaye ana brand yake, sasa wewe ni mtu wake wa karibu, ukizungumza kitu kama hiki watu wanakipa uzito. Kwa hiyo MWIJAKU kuzungumza vitu kama hivi ambavyo watu walishaamua kuvifunika kombe mwanaharamu apite, ni kama vile jamaa anakuwa kama anamsnitch Konde kwa namna moja au nyingine. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Kwa wenye uhitaji wa magari mapya ya uhakika na yenye muonekano na ubora zaidi kama vile Mitsubishi Outlander, BMW 3 Series GTM Sport ya mwaka 2014, BMW X Series New Model, Hyundai Santa Fe, Range Rover Evoque R Dynamic na mengine mengi. Wasiliana nasi kwa simu namba 0692 426402. Wote mnakaribishwa.